Si suluhisho la maji kwa watu wa Mnarani. Ni kikwazo maji Mnarani, bado tunasema ni kikwazo. Siku zote tunalia na shida hii, kumlilia rais, kuwalilia mawaziri, kuwalilia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Kwa hiyo maji Mnarani bado ni kikwazo, gari si solution. Ila tunashukuru kwamba tukipata kidogo anashukuru, twapokea maji mnaotupa, mtudumu yake moja tupatayo, lakini haijawa solution. Twaiomba serikali kama serikali itujali na kututhamini, ielekeze uso wake Kigoma cha Mnarani. Twafa kwa dhiki ya maji, si maiti wetu twaoshea chumvi mpaka sasa hivi wakinuka ndani ya kaburi kwa sababu ya kuoza kwa chumvi. Si wenyewe tataza chumvi, hatuwezi kukaa pamoja hivi tukachekeana twanukiza mwenziwe harufu mbovu, hatuogi. Twashindwa kuswali kwa majanaba, hatuna maji. Viongozi twawalilia na shida hii, mwatutie ukafirini kwa sababu hatuogi tukapata kutekeleza wajibu wa Mungu. Twawaomba kama viongozi mulifikirie haraka sana swali hili.
Hata hivyo haiwezi ikatukizia haja, kwa sababu sisi tuna watoto wanaenda shule, wako ukiwaangalia nguo zao wakifika wametekwa na walimu kama tunaweka wachafu. Lakini sie kuweka wachafu sio sababu ya kuwa tunataka tuweke wachafu, tunaweka kwa sababu ya kuwa hatuna maji sie. Kwa hivyo twamuomba Mheshimiwa Rais ndugu Hussein Ali Mwinyi atufanyie utaratibu wa kutupatia maji, kwa sababu tuna dhiki sana sisi ya maji huku, hatupati maji hata kidogo. Mtu anaenda baharini huko, takirudi ataka maji, hata tojo hanayo ya nyumbani, hana hata kidogo. Tukija wewe majasho tele, chumvi limesha kuingia, huna tako pamoja kuweza kujisaidia ukapata ukapunguza chumvi. Si kwa hivyo tuna dhiki sana ya maji.
Kijiji cha Mnarani, shehia ya Makangale, kijiji ambacho kimepata athari kutokana na kiangazi. Kwa hiyo maji yanakuwa hayafiki huku kijijini. Kwa hiyo tumeona serikali ya wilaya, wakati wenzetu wazawa wanaendelea na taratibu za kutayarisha miundombinu ili wananchi wa Mnarani waweze kupata maji, serikali ya wilaya tumeona tutafute mbinu mbadala za kuweza kuwaletea maji wananchi wa kijiji cha Mnarani. Lakini chengine, serikali ya wilaya tumejipanga kuhakikisha wananchi wa kijiji cha Mnarani tunawaletea maji angalau kuweza kupunguza hii changamoto ya maji, wakati wenzetu wazawa wako katika kutayarisha hii miundombinu ya kuweza kuliondoa hili tatizo la maji ambalo linawakabili wenzetu wa Mnarani.
Maji haya nauchukulia kama hata sijui nisemeje, kwa sababu maji hayatoshi, ni kidogo sana kulingana na mahitaji. Mahitaji ni makubwa kuliko ujio wa maji ya leo. Twashukuru pale unapopata, yatakana usikose shukurani. Kwa hiyo tunashukuru sana, na pia twatoa pongezi kwa kiongozi wetu mkuu wa wilaya kufanya jitihada binafsi kwa ajili ya kutuletea maji kama alivyotuahidi katika siku za nyuma, kama ifikapo kuanzia tarehe 15 basi ataanza mpango wa kutuletea maji kila wiki gari mbili, alituahidi hilo. Kwa hiyo mwanzo tumeuona, twaomba uendelevu. Pia twamuomba mkuu wa wilaya atuletee watu wa maji katika ili eneo, waje watuambie ni kitu gani kinachokwamisha mpaka ikawa maji hayafiki, kwa sababu ukiangalia wanasema miundombinu, lakini kama kutazuka ujio wa kiongozi tu basi maji yanafika mpaka mwisho, lakini akiondoka kiongozi maji hayafiki.